Ni maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini hapa mkoani Geita. Yanafanyika ikiwa ni furaha kubwa, faraja kubwa kwa wajasiriamali, lakini pia wachimbaji wa madini wadogo ambao wamekutana hapa kupata uzoefu mbalimbali kutoka na teknolojia ambazo zinaendelea kukua. TBC Online na sisi tumepiga kambi hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho unaweza kufahamu na wewe unaweza kuingia katika sekta hii ya madini na kuwekeza huko. Wawekezaji wadogo wadogo wananyanyuliwa ili kuwa wawekezaji wakubwa. Mimi ni Hamisi Holela, nipo na Deus Mjata mpiga picha, tukitembelea baadhi ya vibanda na washiriki kuona namna gani wamehamasika katika maonyesho haya. Karibu tuwe sote hadi mwisho.
Naitwa Teresia Theodori, kamishna msaidizi Wizara ya Madini. Kwa hiyo Wizara ya Madini tuko hapa kwenye banda letu, karibuni. Tumewaletea wananchi kuelimisha kuhusu sheria, kanuni na sera zinazosimamia sekta ya madini, ambayo kama wizara wajibu wetu na kazi yetu kutunga, kurekebisha au kufanyia maboresho sheria kila uhitaji unavyotokea. Kwa hiyo hapa tunayo sheria ya madini 2010 ambayo ilifanyiwa marekebisho mengi na mpaka mwisho sasa hivi tuna marekebisho ya mwisho ambayo ni 2019. Tunaita yamefanyiwa urekebu kwa mara ya mwisho 2019. Kwa hiyo marekebisho yote yaliyowahi kufanyika yameunganishwa kwenye hichi kitabu. Kwa hiyo ukipata hii sheria mpya utapata sheria nzima ya madini. Kwa hiyo kama wizara ina taasisi zake ambazo zinasimamia shughuli mbalimbali. Kuna taasisi yetu ya Tume ya Madini. Tume ya Madini kazi yao ndio wanasimamia sheria nzima kuhusiana na mambo ya leseni, uchimbaji, mambo ya local content na CSR, na utunzaji wa mazingira na mambo yote. Tunao taasisi yetu ya GST ambao wenyewe wanasimamia habari za utafiti wa madini ambao wanafanya shughuli. Kwa hiyo hata kama mchimbaji, hata kama mdogo akitaka kufanyiwa utafiti atachangia gharama ndogo kwa kufanyiwa utafiti. Tuna taasisi yetu ya STAMICO, kazi yao wenyewe wanasimamia shughuli za biashara zinazohusiana na madini. Kwa hiyo wanashiriki katika uchimbaji wa kibiashara, wanafanya uchimbaji kwenye makampuni kama makubwa kama GGM na nini, wana migodi ambao wana shares au ni sehemu. Alafu tuna taasisi yetu ya TEITI. TEITI wenyewe ni taasisi ya uhamasishaji wa uwazi na uwajibikaji katika tasnia ya uziduaji. Kama wizara sasa hivi ili kuondoa malalamiko au kuna nini, kazi zote zinazohusiana na au tasnia ya uziduaji, yani ya uchimbaji wa mafuta na gesi, zinawekwa wazi kwa wananchi wote kuzijua, na tunahamasisha wananchi wote wapate hiyo taarifa sahihi ili wawe na taarifa sahihi na waongelee wizara kwa mambo sahihi.
Naona hapa vitu vile vile. Bwana, mambo vipi?
Safi yale.
Unaitwa nani?
Cleophas Siame toka Kituo cha Jimolojia Tanzania.
Nyinyi mnafanya nini hapa kama tume?
Kwanza sisi ni kituo ambacho kipo chini ya Wizara ya Madini kinachojihusisha na utoaji wa mafunzo na huduma za uongezaji thamani madini na miamba. Tupo hapa kuwaelimisha Watanzania juu ya uongezaji thamani madini na miamba. Kama unavyoona hivi, kuna bidhaa ambazo zimeshazalishwa kutokana na madini yetu halisia ya Kitanzania. Kama unavyoweza kuona, tuna pete za silver, tuna heleni zilizozalishwa na waya wa dhahabu na madini tofauti tofauti. Kwa upande wa mafunzo, tunatoa mafunzo ya namna ya kutambua madini ya vito, mfano almasi, tanzanite, ruby na kadhalika, na ukataji wa hayo madini na usonara pia.
Haya, mtazamaji, kama unavyojionea vito hivyo mbalimbali na vitu ambavyo vinapatikana hapa, unaweza kuja kupata pete, hereni, vyote vipo katika maonyesho haya ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini. Ni mambo mazuri kabisa hapa mkoani Geita. Na mimi basi nipate nafasi hapa ya kuzungumza na meneja uhusiano vile vile na habari Grayson Mwase ambaye yeye yupo hapa na akiongoza gurudumu zima la Tume ya Madini. Mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Hebu niambie kwanza, hongereni kwa kazi nzuri, na nini ambacho mnakifanya katika maonyesho haya kwa takriban siku hizi za maonyesho?
Tunashukuru sana. Kwenye maonyesho hayo tumekuwa mstari wa mbele kuelimisha wadau wa madini ikiwa ni pamoja na wananchi wote kwa ujumla juu ya fursa za uwekezaji zilizopo katika sekta ya madini. Na wananchi wengi wamekuwa na maswali mengi kwa kweli, ndugu mtazamaji, wakitaka mtangazaji kwa ajili ya kutaka kufahamu zaidi namna gani wanaweza kupata leseni za biashara ya madini, leseni za uchimbaji wa madini na namna gani wanaweza kushiriki kwenye utoaji wa huduma kwenye migodi ya madini kama vile za vyakula, ajira na fursa nyingine kadha wa kadha. Na sisi tumekuwa tukiwaelimisha fursa zilizopo kwenye migodi ya madini, namna wanavyoweza kushiriki na namna wanaweza kuomba leseni za biashara ya madini. Na vile vile tuna wataalamu wetu hapa kutoka kwenye masoko ya madini ambao wana XRF machine kwa ajili ya kuweza kutambua madini halisi wanapokuwa wanafanya biashara zao. Na kwa wachimbaji wadogo ambao wamekuwa wakitembelea maonyesho haya, tumekuwa tukahimiza kutumia masoko ya madini. Wanapokuwa wamepata madini yao, basi wasiuze nje ya mfumo, watumie masoko ya madini yaliyoanzishwa nchini, kwani ni kinyume na sheria kufanya biashara ya madini nje ya mfumo wa masoko ya madini pamoja na vituo vya ununuzi wa madini. Na kama Tume ya Madini tumekuwa tukielimisha huduma ya aina ya leseni tunazotoa. Tuna leseni ndogo za uchimbaji wa madini, tuna leseni za uchimbaji wa kati wa madini, tuna leseni za uchimbaji mkubwa wa madini, tuna leseni za biashara madini, leseni ndogo na leseni kubwa, yani leseni kubwa dealers license, na pia tuna leseni za uchenjuaji wa madini. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wengi kuendelea kujitokeza kwa wingi kufika kwenye banda letu kwa ajili ya kupata huduma.
Wito na mwitikio uko vipi? Unaonaje watu wanaokuja katika maonyesho haya Geita?
Wito kwa kweli ni mkubwa sana, wananchi wengi sana wanamiminika na wengi wakiwa wanatamani kuona baadhi ya madini ambayo tulionayo hapa, madini ya gemstone, yani madini ya vito na madini ya metali ambayo tumegawa katika makundi mawili ambayo yanapatikana kwenye banda letu, na kutaka kuona masoko yanavyofanya kazi. Wengi wakiwa wanataka kuona dhahabu inavyopimwa kwa kutumia mashine yetu, kugundua dhahabu ambayo ni halisi na dhahabu ambayo ni fake, ambacho ndicho kilichowavutia mamia ya wananchi wanaofurika kwenye banda letu la Tume ya Madini.
Kwa hiyo ningekuwa na dhahabu zangu hapa ningeweza kupima.
Ongeza hakika, ongeza ukapimiwa, kuna XRF machine ipo hapa. Karibu sana.
Haya, basi tupate nafasi kuweza kuona namna gani tunaweza tukapima, na vifaa viko hapa na yuko mtaalamu hapa ambaye anaweza kutuelezea kidogo na naweza kupata vitu basi tukavipima kama ni mashine.
Tunaweza tukakupimia.
Bana, mambo vipi kaka?
Salama kabisa.
Naambiwa hiyo mashine ni nini hii hasa?
Haya ni mashine ya XRF. Hata XRF mashine ni mashine ambayo inatupa ubora wa madini ya metali. Kwa hiyo inatumika kwenye masoko ya madini yote ambayo yako nchini. Kwa hiyo pale mtu anapokuja pale sokoni kwa ajili ya kujua thamani ya madini yake. Kwa hiyo tunatumia hii mashine kwa ajili ya kupata ubora, lakini tunatumia hii kifaa ambayo ni mzani kwa ajili ya kupata uzito. Kwa hiyo kwa pamoja tukichukua majibu ya hapa na majibu ya hapa pamoja na bei ya siku husika ya madini husika, basi tunapata thamani ya madini yetu.
Haya, ngoja basi tujionee hapa mtazamaji vile ambavyo mashine hii inafanya kazi. Kama hivyo nimechukuliwa pale jiwe la dhahabu linawekwa pale na kwenda kupima basi tuweze kuona kile ambacho kipo hapa ni ndio.
Kwa hiyo mashine yangu itanichukua muda wa sekunde 30 ambazo zinaonekana hapa. Kwa hiyo baada ya hapo itanipa ripoti kuniambia kwamba ni aina gani ya madini ambayo yako ndani na yapo kwa asilimia ngapi. Kwa hiyo tutaendelea kusubiri hapa.
Hiyo umeweka ni dhahabu yenyewe.
Ni kipande cha dhahabu. Kwa hiyo imekamilika, imenipa majibu yangu kwamba EAU ni dhahabu ambayo ina asilimia 90.2, AG na asilimia 8.9 ambayo ndo silver, CU ni copper ambayo ina asilimia 0.6. Kwa hiyo kwa haraka haraka tukasema kwamba hiki ni kipande cha dhahabu, lakini tunasema kama ni dhahabu ghafi au dhahabu chafu, yaani dhahabu ambayo imeambatana na madini mengine. Kwa kawaida dhahabu inaambatana na madini kama copper, silver, zinc na madini mengine yote. Kwa hiyo hii kipande kina asilimia 90.2 ya madini ya dhahabu. Kwa hiyo sasa pale mchimbaji au mfanyabiashara anapokuja kwa ajili ya kuuza madini yake kwa ajili ya kupata thamani, kwa hiyo tunachukua percent au purity ambayo iko ya asilimia 90.2 tunazidisha na uzito utakaoupata hapa. Sasa uzito wake wa kipande ni kama gramu 25. Vile vile tunakuja tunazidisha na bei ya gramu moja ya dhahabu. Kwa siku ya leo bei ya gramu moja ya dhahabu ni kama 127,000. Kwa hiyo tukichukua 127,000 tukazidisha na asilimia 90.2 Tukazidisha na uzito wetu ambao ni gramu 25, tunapata kama around 2,700,000. Kwa hiyo hiki kipande kina thamani ya milioni 2.7. Yeah.
Haya mtazamaji, hiyo ni dhahabu. Unaweza kuishika kidogo ukaiona ni nzito, ni kitu kizito hii. Kwa hiyo hii ni gramu ngapi?
Hii ni gramu, kama nilivyoeleza awali, ni gramu 25.
25.
Yeah, ndio.
Na una mashine yake, okay, kuna kubwa zaidi.
Lakini vile vile tumekuja na kipande kingine ambacho tunaita ni brass. Brass ni alloy, yani mchanganyiko wa madini ya zinki pamoja na madini ya kopa. Tumeleta hapa kwa ajili, kwa manufaa gani? Kwa manufaa kwamba isikatokea mtu akadanganywa huko alipo kwamba haya madini ni dhahabu wakati sio dhahabu. Kwa rangi inaonekana kama yanafanana. Haya pamoja na haya.
Kwa mzee, hii sio yenyewe.
Hii sio dhahabu, lakini hii ni dhahabu.
Bwana kidogo nimuoneshe mtazamaji. Umeona kitu hii bana, nikija kwako bana nipe mavumba, kitu kama hiki unaweza ukanipa hela nikikwambia kwamba hii ni dhahabu, lakini lazima teknolojia ifanye kazi ili kuhakikisha kwamba umepewa kitu halisia. Kwa hiyo hii thamani yake ni ndogo sana.
Ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa kutumia mashine yetu ya XRF ambayo kama nilivyoeleza awali, tunaweza tukajua kwamba kitu gani ambacho kiko ndani ya hii kipande cha
Hebu tupime bana, hebu tupime hii kidogo tuiangalie na tuone itatupa majibu ya aina gani, ile ya kwanza na hii, alafu tuweze kutofautisha. Wewe unapima kama ulivyopima ya kwanza.
kama nilivyopima ya kwanza. Vile vile inachukua muda wa sekunde 30 iweze kutupa majibu yetu.
Haya, uwe makini bwana mtazamaji, usije ukapigwa alafu ukaja ukalalamika. Kupima hii inakuwa ina gharimu kiasi gani? Kama nikiwa na dini langu nataka kupima.
Ni bure, ni bure kwa sababu ipo kwenye masoko ya madini, kwa hiyo mtu yeyote anaruhusiwa kupima bure. Haina gharama yoyote.
Kumbe kupima ni bure.
Huduma ambayo serikali inatoa kwa mtu yeyote.
Kumbe kupima ni bure. Sasa ukipewa jambo ambia twende kwenye soko la madini tukapime nikupe hela. Haya, majibu yake.
Tayari imekamilika, imetupa ripoti inaniambia kwamba kuna madini ya kopa, madini ya zinki, ESN madini ya tin na Fe madini ya iron. Kwa hiyo ina asilimia 62.1 ya madini ya kopa na asilimia 36.6 ya madini ya zinki. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa imecompose na aina mbili za madini ambayo ni kopa na zinki. Kama nilivyoeleza awali kwamba hiki ni kipande cha brass. Yaani brass ni mchanganyiko wa madini ya kopa na madini ya zinki. Kwa hiyo ukiangalia hakuna hata chembe yote ya madini ya dhahabu.
Haya, hakuna chembe yote ya madini ya dhahabu, ndivyo hivyo basi. Angalia mtazamaji, usije ukapigwa bwana, na washiriki wako hapa, usije ukapigwa, hakikisha unakuja. Tuzungumze na dada hapa kidogo. Sasa hivi tunaambiwa wanawake wanajitokeza kwa wingi kwenye maonyesho haya, wanawake wamejitokeza kwa wingi kwenye biashara hii ya madini. Hebu niambie, wanawake wamejitokeza kwa wingi ama mnakutana na wanawake kwenye biashara hii ya madini?
Eh? Ni kweli wanawake wengi wamejitokeza na sasa wanawake wajasiriamali wamekuwa wengi sana katika maonyesho haya.
Wewe kama mwanamke mnawasaidiaje kuendelea kudumu katika biashara hii na kuwekeza zaidi kwenye biashara ya madini?
Katika banda letu hili tunawaelimisha namna ya kufanya biashara zao, hasa hasa kwa mfano kama wanawake wachimbaji. Hapa katika maonyesho haya kuna wanawake wachimbaji wengi. Kwa hiyo akija hapa katika banda letu tunawaelezea namna ya kuchimba kwa usalama, wa kuchimba kwa teknolojia ambayo ni itawasaidia, ambayo hawatapata hasara katika uchimbaji wao. Hivyo.
Haya, jina lako nani?
Naitwa Devota Lusome.
Haya, asante sana Devota, nashukuru sana. Hii ni Tume ya Madini Tanzania. Mimi ni Hamisi Olela na hii ni TBC. Kikubwa ambacho tupo hapa tumepiga kambi kuhakikisha kwamba maonesho haya yanafana na yanazidi kufana mwaka hadi mwaka. Hadi wakati mwingine, ngoja tutawaangalia na wengine wana kitu gani. Tuendelee kutembea katika maonyesho haya ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini hapa Geita 2022.